Mbali na mtazamaji, ni kwamba serikali imetoa hakikisho kuwa pesa za hazina ya Inua Jamii hazitacheleweshwa tena.
Pesa hizo huwasaidia wakongwe na watu wanaoishi na ulemavu.
Akizungumza mjini Thika, kaunti ya Kiambu, katika hafla ya kutoa viti vya magurudumu, katibu katika idara ya masuala ya kijamii Joseph Motari alisema kwamba pesa hizo zitakuwa zikitolewa tarehe 15 kila mwezi kama alivyoelekeza Rais William Ruto.
Msaada huo wa viti vya magurudumu uliotolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Hope Mobility Kenya.
So one of the big challenges of importing these devices is that there are still some taxes that we have to pay. Although the wheelchairs are exempt from VAT, but there are still other duties that we pay, and sometimes this can be very exorbitant. For example, one container that came in sometime in March stayed in the port for about 1 month, and we had to pay more than 2 million shillings to get it out. And that's money that could have gone to buy many other wheelchairs.
Na sisi kule bungeni PS, na twende to make sure it works. Ati wale watu wote ambao watakuwa wanaleta vifaa ambao zinasaidia watu wetu hapa nchini, zikifika Port of Mombasa ni mara kwa moja inafunguliwa, inakuja, wasiwe wanasumbuliwa kule na watu wa KRA, ndio tuweze kufikia watu wengi zaidi. Mtu yeyote akipata msaada ya kusaidia watu wetu, sio kuambiwa ati lipia ushuru hapa, lipia ushuru hapa. Hapana, ushuru already ni wa watu wetu. Wewe wacha hiyo equipment ikuje ipatie watu wetu, ndio tuweze kufikia as many as possible.
Naam, Hassan, tunaambiwa kwamba tunaenda mapumzikoni kwa hivi sasa, lakini kwa mtazamo